Yake. Hakuwa na tamaa ya wanawake. Mungu alikuwa amesha fanya zote hizo, amemaliza. Kwa sababu unapokuwa umempokea Roho Mtakatifu, Mungu anakuondolea matamaa yote hayo. Endelea.
Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi.
Lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe inayotoka kwa Mungu. Huyu hivi, huyu hivi.
Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Lakini nawaambia wale wasioa bado kwa wajane Naona ni heri wakae kama mimi. Endelea, anasemaje?
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia,
Lakini kama hawawezi kujizuia hao wajane, endelea, na wao.
na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Unaliona jambo hilo? Na heri kuoa kuliko kuwa na matamaa.
Ndio.
Kuna kutaka kubaka, kuna watu wanataka kubaka, wabakaji. Hata wanawake wanabaka wanaume. Kuna ni ile story moja, mtu mmoja, binti moja alikuwa kanisani, kwenye kanisa fulani, siwezi kuisema. Kapiga simu, kampiga mchungaji, naumwa. Nimeichomoa.